Leo basi kimeumana, manake haina otherwise. Wewe umeona vile yule buda alivyokuwa amekasirika. Wataka ni mimi nikae kwa situation gani? Aidha mimi nilale humu ndani, wewe ujipange na huyo nani girlfriend.
Mbona hukusema mapema kama mzee alikuwa anakuja?
Sasa kusema na wewe umeona ile hali ya ile situation, si tumeshikwa sote wewe.
Mama, siku zote yani mama unajua venye kuna sasa wewe umejua mzee anakama alafu wewe hata huku nielezea.
Mimi sikujua. Hata wewe sasa umemuona pale amekuja ghafla ghafla.
Sasa utanieleza. Sasa
Kwani
Mzee, nitakupiga chupa, nitakupiga chupa mzee.
Sasa kama unataka hivyo,
Nitakupiga chupa mzee. Nitakupiga chupa mzee.
sikia, sikia, na mimi nakwambia kama nipige hiyo chupa.
Nitakupiga mzee.
Nipige hiyo chupa. Nakwambia mimi. Sikia, nakwambia nipige chupa. Huwezi kuniaibisha mimi kama wewe kama kijana wangu tu. Unasikia wewe? Wewe unacheza na wake za watu? Eh? Unacheza na wake za watu. Fuck you shit. Wewe na wewe.
So guys, tumefika hapa kwa kijana, mother ametuleta mpaka hapa. So we have to cover this at least siku labda kesho kuna mtu ameuawa, kuna mtu amefanywa nini. Nasikia mzee huko alikuwa anasema angeua mtu, lakini bro, unaitwa nani labda watu wakujue?
Kwa jina ni Beka. Hiyo ndio jina najulikana nayo mtaani.
Beka, boss wangu, mbona unatoka na mama kukuzidi umri?
Mapenzi si unajua wakati mwingine nayo hayaangalii umri. Pia pande mwingine shida pia nazo hutupelekea vitu kama hii.
Saizi una feel aje saizi yani nature ina force uishi naye kwa sababu amefukuzwa kwake.
Hii itakuwa changamoto kidogo kwa sababu unajua mi pia niko na demu wangu. Huyo alikuwa ni mama tu, lakini sasa niko na demu wangu, niko na wife mwenyewe huku. Sasa sijui itakuwa vipi.
Mami, kijana ako na wife na wewe pia umekuja hapa sasa, sijui mna balance aje hii maneno yenu.
mimi ni kubanana tu. Oh, mpango wa mambo ya waifu katika hii situation, manake sasa itabidi mimi nibaki hapa hapa kwa Beka nilale. Yeye ajipange na huyo wife.
Hiyo haitaweza.
Angalie vile atafanya.
Haitaweza sasa kulala hapa leo.
Basi kimeumana leo. Leo basi kimeumana, manake haina otherwise. Wewe umeona vile yule buda alivyokuwa amekasirika. Wataka ni mimi nikae kwa situation gani? Aidha mimi nilale humu ndani, wewe ujipange na huyo nani girlfriend.
Mbona hukusema mapema kama mzee alikuwa anakuja?
Sasa kusema na wewe umeona ile hali ya ile situation, si tumeshikwa sote wewe.
Mama, siku zote yani mama unajua venye kuna sasa wewe umejua mzee anakama alafu wewe hata huku nielezea.
Mimi sikujua. Hata wewe sasa umemuona pale amekuja ghafla ghafla.
Sasa utanieleza. Sasa
Kwani si siku zote unakuja wewe unaona. Tunakaa vizuri tunaenda tufumane.
hii
Inaonekana kuna mtu amtia maneno.
itabidi uende ongee naye tu msetolio issue yenu na mzee.
Lakini mimi kuongea naye nitaongea naye, yule ni mume wangu, lakini kwa sasa zile temper alizonazo ni nilale hapa, wewe ndio ujipange.
Nenda usettle bana. Hapa huwezi lala mama leo.
Leo basi tutabanana.
Sababu sasa wife anakama, utakuja lala vipi na yeye?
Beka hakuna cha sasa wewe angalia vile utampanga.
Mtalala vipi watu wawili hapa?
Kamtafutie guest ajaya kule kama ni wapi huko. Mpange kabisa, mwambie huku leo kunkuja dadangu, unaweza mwambia chochote kile akakuelewa.
Hiyo itakuwa ngori, hiyo itakuwa ngori bana. Haitaweza. Hiyo haitaweza. Itabidi umeenda tu. Enda kwa mzee, enda ukadili na mzee, ukamalizane na mzee kule. Kamalizane na mzee alafu uone kutakuwaje.
Yaani wewe Beka basi leo wewe kunifanya mimi hivi wewe Beka.
Mimi bana
Vile nilivyokuwa nakubeba wewe basi nakufanya mimi hivi.
kubali hali.
Haya, Mungu atalipa pia. Ni sawa, acha niende nikapigwe machupa huko wewe.
Kubaliana na hali.
Wajapata maiti huko. Mimi ndo naenda basi hivi. Salama mbizi.
Yeah. Mi hata sina mengi ya kukuambia. Mi ni hivyo tu. Saizi unajua hata umenifanya nimekorogeka kabisa. Saizi sijui hata nitafanyaje tena. Sababu sasa hata akitokea kama saizi hapa itakuwaje? Eh? Itakuwaje akitokea kama saizi hapa nasema wewe ni nani? By the way hata unajua pia naye mwenyewe alikuwa akinishuku na hiyo story ya wewe.
Hajui unakoishi. Atakujaje mahali hata hajui unakoishi. Labda hawa waliokuwa wanampa huo mbea basi wamshike vizuri, lakini hawajui watoka wapi, hata tumepata na vile pressure za kuja nazo hata hajui wewe ni wapi. So amekuuliza uliza pale na hakupata muda wa kupata suluhu la kueleweka.
Mi nasema wife sasa akitokea akikupata hapa itakuwaje?
Huyo wife naye mpeleke ajali.
Na yeye mwenyewe tayari unajua alikuwa na hiyo story ako nayo, ananishuku tu, anasema amepata story sijui anaambiwa mimi niko na mama, alafu leo amekuja amekupata hapa inakuwaje alafu?
Na basi acha leo ajue kila kitu leo. Maanake sasa hizo.
Sasa unataka tukose kila mahali.
We enda tu settle issue yako na buda pale, alafu utaangalia kunaendaje huko mbele mbele.
Na nani ndiye analipa nyumba, ni wewe ama wife wako ama ni mother?
Mother ananisaidia upande wa nyumba. Yeye ndo analipa rent, lakini
Na demu wako anajua hizo maisha?
haelewi hizo issue, hajui. Yeye anajua ni mimi tu ndo kila kitu.
So mami, hapo na suluhu ni gani?
Haya, mimi nitatandika hata kama ni hapa nje. Nipe ni shiti nilale. Maanake sasa sina hata hela ya kwenda mahali. Na sikujipanga, sina hata chochote. Hivi nilivyotoka ndo hivyo hivyo. Sasa kama ni wa moyo ataangalia vile atakavyo ni fix. Kama hana moyo itabidi nikatafute mabeshte nikalale.
Wewe tafuta beshte tu, enda kwa beshte muende muangalie kama uende kasettle issue yako na yule mzee. Yule mzee mnaweza tatua nyinyi. Alafu tutaangalia huko mbele mbele kama kutakuwa vipi. Lakini saizi ukaa hapa huwezi kaa. Mwanzo hata saizi itabidi hata ni kama ni kuenda. Unajua funguo, by the way, hata funguo yangu umeiacha huko. Sijui umeibeba ama umekuja nayo, umemwacha huyo mzee wako wa kitumbo.
Sikuja nayo mimi, sikuja nayo juu nimetoka mbio, mimi nimefukuzwa mbio, hata sikupewa nafasi. Hivi viatu nafanya kurushiwa na kila kitu, ona hata nimetoka na majieboebo hapa.
Tavunja mlango. Itabidi nivunje mlango sasa, nitatafuta kufuli nyingine, mwacha abaki nayo hiyo funguo.
Itabidi sasa utafute fundi akung'olee hizi padlock. Mimi nikipata nafasi nzuri nitakuletea funguo.
So saizi bro, ni huyu mzee akikuja saizi kwako issues zitakuwaje? Utasortaje issues za huyo mzee?
Ajui huku kwangu hawezi kuja. Mwanzo hata hatuna time naye. Siwezi simama naye. Tuongea nini mzee mwenyewe kitambi namna ile, shughuli haiwezi. Kitambi namna ile haiwezani mzee. Wazee kama wale ndio ambao wanabidi wasaidiwe.
We, mambo iko huku bwana. So mami, sisi tushajua mahali kijana anaishi. In case kama tutakuwa na issue yote tutakuja kwake. Na kama tutakuwa na issue yote na wewe bado tutakutafuta. Labda tu tuambie mahali utaenda saizi baada ya hapa.
Nitaenda kwa rafiki yangu mwingine hapo mtaani. Nikamweleze basi anihifadhi kwa paka hizi siku mbili tatu. Tutafutana na mzee tuone vile tutasuluhisha.
Sawa, sisi hatukuwa na nia yote mbaya bro. Sisi tu tulikuwa tumeitwa pale na mzee na Kenya alituitia, labda ye mwenyewe anaona alimaliza, lakini sisi lazima tuendelee nayo tujue nini na nini, moja mbili ya hapa na pale. So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We'll follow up anywhere you need more clarity. Keep on subscribing, commenting to these videos. We're always doing it a savage, you're going to do professional in them.